Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio kutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Watu wamemshambulia Juma Lokole baada ya kuposti interview yake ambayo kuifanya siku za nyuma hivi karibuni. Alikuwa akijaribu kuuliziwa kwamba baada ya kuonekana Harmonize yuko karibu na Hamisa, wakamuuliza kwamba inaonekana Harmonize anaweza kawa anamtaka Hamisa, kwa hiyo huenda anataka kumfanya kuwa mwanamke wake, kwa sababu mara nyingi Konde Boy ni mtu ambaye anapenda sana makalio. Alafu ukiangalia pia Hamisa Mobetto kwenye swala la makalio yuko vizuri kweli kweli, yuko safi, sio kuuliza. Kwa hiyo huenda Konde Boy akawa anamtaka huyu mwanamke. Lakini Juma Lokole akasemaje? Akasema kwamba Hamisa hawezi kudeti na yule Konde Boy ambaye ni Harmonize, kwa sababu Hamisa yupo na mwanaume wake ambaye ni tajiri na ana pesa kweli kweli. Sasa watu wanasema kwamba Juma Lokole sasa hivi unamcheka yule mwanaume, unasema kwamba hana pesa, hana chochote. Au huyu mwanaume, yani maana yake Juma Lokole anachokifanya, yani mshi yote ambaye anamhusu Harmonize hawezi kusifia. Ndio maana ameamua kumpondea. Lakini unapokuja kwenye swala tena la huyu mwanaume wa Hamisa kibaki peke yake, anampondea. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakipinga hapa Juma Lokole ni kwamba Hamisa hawezi kudate na Harmonize kwa sababu Harmonize hana pesa za kumpatia Hamisa, kina Hamisa na mwanaume wake ambaye ni tajiri. Sasa huyu hapa akasema kwamba sasa Juma Lokole, Juma tukuelewe kipi sasa jamani? Kwa hiyo bwanake na Hamisa ana pesa au hana pesa? Maana hatuelewi. Hatuelewi. Ulisema hana pesa, ana pesa, lakini sasa hivi tena tunashangaa unasema kwamba hana pesa, yuko anaungaunga maisha. Tuchukue kipi tuache kipi mzee baba? Wasema huyu hana hela. Tajiri hanywi juisi ya tikiti isiyo na tangawizi. Wasikumanyie mwacheni Hamisa akajipata jamani. Kama ni wivu wenu endeleeni kuonyesha wivu, lakini ukweli ni kwamba bidada akajitafuta na kajipata. Mtasubiri sana kumwangusha. Mwasikumela Juma hajielewi, mpuuzi wewe. Hivi huyu na Harmonize nani kapuku? Huyu mwanamume wa Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize nani ni kapuku? Nani ambaye hana pesa na mwenye pesa? Wenyewe ndio wanajua kwa sababu akaunti zao sisi hatujui. Kwa mtazamo ukaanza kusema kwamba fulani atakuwa na pesa, kumbe maskini wa Mungu hamna. Unaweza kusema Konde Boy atakuwa na pesa, kumbe maskini wa Mungu hamna. Kwa hiyo hizo pesa hatuwezi kuziongelea sana, nani mwenye pesa, nani hana pesa. Wasema huyu Juma Lokole ni ndumila kuwili, anajua kusema, anajua binsi yake Hamisa ana hela, ila huyo choko anajitoa ufahamu, huku anamchamba huku anampamba. Ndio urafiki huwa sasa wa Juma Lokole, anajikaza kumponda lakini moyoni anaumia, yani roho inampita, hawezi kumove. Wasema hapo mchanganya Juma. Si alisema bwana ana hela, leo hii tena anasema ni malio, mara sasa hivi tena hana kitu chochote. Yani kikweli huyu mwamba huwa haeleweki. Kifupi ni kwamba tuishi naye tu hivyo hivyo, tumzoee. Wasema hapo Juma akatuchanganya kweli kweli. Hata mimi nilikuwa naitafuta hii interview ambayo alisema kwamba huyu mwanaume wa Hamisa ni tajiri na ana pesa. Halafu leo hii unaambiwa hana utajiri wowote, hana pesa. Wasema huyu kaka kwa kweli akienda mbinguni aende na super commando ya kushushia maumivu ya moto, maana sio kwa unafiki huo. Yaani Juma Lokole ni mnafiki kwa kutokea. Wasema kama nasemaje? Du, ndumila kuwili Juma Lokole, mbona na kauli yake inabadilika badilika kila wakati. Wakati mwanzoni alisema mwanaume ana pesa. Juma unatuchanganya wambea, tuchukue kipi tuache kipi? Ila Juma, yani wewe moto wako ni special kabisa. Wewe utakufa kifo kibaya mno, hutokaa uamini maisha yako yote. Huyu kweli sigara ni anatumia sigara kali, sio bure. Yaani leo unamsifia mwanaume ni tajiri, mwanaume ana pesa, halafu tena kesho unakuja kumpondea kwamba mwanaume hana lolote, mwanaume maisha magumu. Ila kweli Juma, wewe Mungu anakuona. Wasema kwamba Insta ni mchawi bando tu. Wasema kwamba mbona sikuelewi mchumba wa Hamisa ana hela au hana hela? Tuambie basi moja tuweze kujua. Mwanzoni ulisema hana pesa, tena sasa hivi amebadilisha unasema yupo na pesa. Tuchukue kipi tuache kipi Juma Lokole? Wasema kwamba Juma Lokole, mbona sikuelewi mchumba wa Hamisa ameenda kutoa 1 million ukamcheka na ukasema kwamba hana pesa. Leo hii tena anataka kuondoka zake, unaanza kumcheka kwamba hadi Wasema kwamba ila vizuri sana kutunza kumbukumbu, hapo ndo unajisikiaga utajisikia atajua kama yeye havinimbi tu kwa Hamisa havitimbi tu. Okay, leo unamsifia, kesho unampondea, ukitegemea Hamisa labda utamkomesha, utamuumiza, lakini Hamisa bana aliyepewa kapewa tu, ni jasiri, mwongoza njia, watu wengi wanamuelewa kwelikweli sasa hivi. Huyu anasema kwamba kuna wakati anajizima data Juma Lokole, anajifanya elewi chochote, lakini Mungu anamuumbua. Chunga sana moyo, chunga sana moyo, pumbafu wewe mzee wewe, acha kuongea sana kwa Konde hu amwezi. Konde yuko na pesa wewe, yule jamaa Konde Boy pesa anayo, kwamba Konde Boy ana pesa nyingi kuliko Kevin mpenzi wa Hamisa Mobetto. Huyu ni shabiki anakuambia hivyo, lakini kama ambavyo mimi nimesema siwezi kutolea conclusion kwamba je, ni nani mwenye pesa, kwa sababu hatujui akaunti zao zipoje. Unaweza kusema kama ni mume wa Hamisa au ni Harmonize, lakini kumbe wote wanalingana au mmoja hana mia kabisa. Yote yanawezekana. Wasema Juma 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 kaelewa dudu la huyu mwamba, ndio maana akachanganyikiwa, anajikomentisha kila dakika, kila muda anaposti. Wasema kwamba yani Juma haelewi kila anavyoitazama mambo yanavyozidi kwenda, hajui pesa iko wapi. Mwamba anakula naye vizuri, anakuwa safi safi, maisha yanaenda kama kawaida. Wasema kwamba kama mbona kama anaingia na kutoka, mimi simuelewi Juma Lokole, anahangaika mno, yani anahangaika mno kwa sababu ya huyu binti. Wasema kwamba Harmonize na yeye anampenda Hamisa, Hamisa anawakimbiza jamani. Yani kweli Hamisa ana dawa kali, huu mwaka atawaua, huu mwaka atawamaliza kabisa, na bado watasubiri sana ise. Mambo ni moto jamani. Mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Chao.